Naendelea kusisitiza kuwa serikali itaendelea kutekeleza Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015 mwaka 2020 kuhusu kuwapatia wananchi huduma bora za afya pamoja na kujenga hospitali nyingine za rufaa kwa ajili ya kukamilisha mahitaji kwenye kanda zetu zote sita ambazo ziko nchini. Natambua tunazo changamoto na katika taarifa yenu nimeona changamoto mbalimbali mlizoziainisha ikiwepo idadi ndogo ya watumishi wa afya wako 392 kati ya 671, ni upungufu mkubwa, lakini kama ambavyo nimeeleza kwamba serikali tayari ina vibali vya ajira na wizara itakapofanya uratibu mzuri wataajiri na wagonjwa wale madaktari wote wataletwa kwenye maeneo yetu. Lakini pia tunaimarisha vifaa tiba, ukosefu wa huduma za uangalizi maalum ambapo pia tunaendelea kununua vifaa vya kuanzisha ICUs na upungufu wa magari ya wagonjwa ambayo Mheshimiwa Zungu amenieleza kadhaa kutoka bungeni, lakini leo limesisitizwa pia na daktari wetu mkuu. Tunao mkakati wa kupata ambulance nyingine 120 ambazo pia tutaangalia mahitaji hayo, lakini tunatambua hasa kazi kubwa mlionayo hapa Amana na ugumu sasa wa kuwafikisha kwenye hospitali yetu ya Muhimbili na kule Mloganzila. Kwa hiyo ule mkakati wenu wa ambulance za pamoja tutahakikisha tunaunga mkono kupitia mpango ambao tunao kwa sasa wa kuleta magari zaidi ya kubebea wagonjwa. Katika kushughulikia changamoto za namna hii, serikali ya awamu ya tano iliamua kuongeza bajeti ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza. Sisi tuliongeza kutoka asilimia 9.2 mpaka asilimia 10. Na hiyo ndio imepelekea kuwa na ongezeko kubwa la fedha. Kwa bajeti nzima tuna fedha ya kununuzi wa madawa ambayo Mheshimiwa Rais alipokuwa anafanya ziara kote nchini, moja kati ya tatizo kubwa alilokuwa amegundua ni ukosefu wa dawa kwenye vituo vyetu vya tiba, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya. Mgonjwa anakwenda hospitalini, anaandikiwa cheti, anaambiwa dawa kanunue duka lile pale. Jambo hili Mheshimiwa Rais kwa kweli lilimgusa na mafanya maamuzi mazito kwa kuongeza fedha za dawa.